The state of a middle-aged man was buried underground when a gold mine shaft collapsed on Monday, still not known, nearly 60 hours after the accident occurred. Now, Charles Owino was working 80 meters under when the shaft collapsed, and efforts to rescue him have been futile. He was in the company of three others who managed to escape the tragedy. Rescuers are guessing their way in the search for the trapped miner after the owners of the mine failed to produce the underground map. Now, 2 years ago, two miners died in another site in the region after being trapped underground while prospecting for gold.
Na ilikuwa kitu kama saa 9, mwendo wa saa 9 hivi ndio hiyo kitu ilianza hiyo. Sasa walikuwa na wengine ndani ya simu, alafu wengine wakatoka nje, alafu yeye akabaki. Kipindi hiyo kitu ilianza kuanguka anguka, alafu yeye akarudi akaingilia mali alikuwa anafanya kazi huko ndani. Sasa akakwama huko sababu ya mchanga kutoka nje kuingia ndani.
Sisi tumejaribu kutoatoa mchanga na kijiko, wengine saa zingine tulikuwa tunatumia hiyo nini karai, ndio hiyo nini nafasi ipatikane, na mpaka saa hii kuna wengine wako hapo chini wanajaribu kutoatoa mchanga na nafasi bado haijapatikana.
Government itself get revenue and taxes from this one. They need to offer good training to the miners. They also need to put a standby equipment that can help in rescue whenever a tragedy occurs. And I think government should also supply the miners with oxygen equipment.